Shurutu jamu taqdim, sharti za kukusanya kwa kutanguliza. Sawa, kutanguliza. Kwa hiyo tulizungumzia dhuhuri na alasiri, lakini kuna magharibi na isha. Mtindo ni huo huo, magharibi na isha zinakusanywa. Sasa kwa sababu isha ndio yenye rakaa nne, isha utapunguza rakaa mbili, lakini magharibi zinabakia kuwa rakaa tatu vile vile. Lakini unaweza kuzikusanya, ndio unaweza ukasali magharibi ukaileta na isha ukaswali wakati wa magharibi, na unaweza ukaacha usiswali magharibi ukaichelewesha ukasubiri wakati wa isha uingie ukaswali magharibi ukaswali na isha. Wakati huo utalazimika kuswali rakaa tano, tatu za magharibi na mbili za isha. Wakati kwenye adhuhuri na alasiri uwe umetanguliza au umechelewesha, utasali rakaa nne tu, adhuhuri rakaa mbili na alasiri rakaa mbili. Sasa shekhe anasema sharti zinazotakiwa ili uweze kuswali jamu ya kutanguliza. Jamu ya kutanguliza ni kuchukua alasiri kuiswali kwenye adhuhuri au kuichukua isha kuiswali kwenye magharibi. Hii inaitwa jamu takdimun. Sawa. Sharti la kwanza anasema niyatul jamu fi salati alula, uwe na nia ya kuzijumuisha hizi swala wakati wa swala ya kwanza. Ha? Ha? Jamu anasema at-tartib, kwanza ni mpangilio. At-tartib kwanza ni mpangilio. Anasema fala yajuzu taqdimu al-asr, hairuhusiwi kuitanguliza alasiri ala dhuhuri, kabla ya dhuhuri. Si tumeelewana? Wala al-ishai kabla al-maghrib, wala kuswali isha kabla ya magharibi. Hii ni madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu zingine wanaona ni sawa tu. Sawa. Kwa hiyo katika madhehebu ya Imam Shafi sharti la kwanza ni mpangilio wa swala, utaenda vile vile, pamoja ni jamu takdim, kwamba umeitoa alasiri kwenye wakati wake umeleta kwenye adhuhuri. Sasa shekhe anasema huwezi kuanza kusali alasiri alafu ndio usali adhuhuri. Utaanza ile swala yenye wakati wake. Utaanza kwanza kusali adhuhuri alafu utie nia hapo hapo ya kusali alasiri. Tumeelewana? Kwa hiyo atartibu kwanza ni mpangilio wa swala namna ulivyopangwa. Fala yajuzu, hairuhusiwi takdimu la asri, kuanza kuitanguliza swala ya asiri katika kuswali ala dhuhuri, kabla hujaswali ile ya dhuhuri ya wakati wake. Wala lisha, wala usitangulize kuswali swala ya isha ala almagharibi, kabla ya kuswali magharibi. Fuata mpangilio kama unataka jamu takdimu. Sisi tumeelewana eh? Haya, sharti ya pili niyatul jamu, kuwe na nia ya kukusanya hizo swala. Fi salati alula, na nia hiyo ipatikane kwenye swala ya kwanza. Swala ya kwanza ni ipi? Kama ni ya dhuhuri na alasiri, swala ya kwanza ni ya adhuhuri eh? Kwa hiyo nia ya kukusanya swala ipatikane ndani ya swala ya kwanza, kabla hujatoa salamu ya swala ya kwanza, uwe umenuia kwamba mimi nikamaliza swala hii naunganisha na alasiri. Sio useme, uwe na nia. Sisi tumeelewana? Uwe na nini? Na nia. Wakati unaswali ile ya dhuhuri, Allahu akbar, umenuia kupunguza, Na umenuia vile vile kujumuisha, sawa. Na kama unawaswalisha wenzio, mko kundi, kabla ya kuswali uambie, jamani, tunaswali, tuna mambo mawili, tuna kupunguza swala na kujumuisha swala. Kwa hiyo tutapunguza na tunajumuisha. Kwa hiyo tunaswali rakaa mbili ya dhuhuri, tukitoa salamu tunakimu, tunaswali rakaa mbili za alasiri. Kwa hiyo nia ya kujumuisha swala ya pili, hiyo nia iwe kwenye swala ya kwanza, uwe nayo hiyo nia wakati swala ya kwanza haijesha bado. Hiyo ni sharti la pili. Sharti la tatu, almuwalatu, ni kuzifuatanisha zile swala unazotaka kuzijumuisha zifuatane, sawa. Bihaithu la yafsilu bainahuma, kiasi kwamba kusiwe kumetenganishwa kati ya swala ya kwanza na swala ya pili, bima yasau rakataini, kwa muda ambao unatosha kuswali rakaa mbili. Uwe umemaliza swala ya kwanza, sawa, usipite muda kabla hujaanza hiyo swala ya pili, muda ambao mtu anaweza akaswali rakaa mbili hapa katikati, we hujaianza ile ya pili. Si tumeelewana? Shekhe anasema sharti la tatu ni muwalatu, kuzifuatanisha zile swala. Umemaliza hii, unaingia inayofuata. Sasa kufuatanisha maana yake nini? Kufuatanisha, shekhe anasema sasa tuharibie taratibu ya darasa yetu. Sasa hii ni darasa ambayo iko kwenye program. Na mimi nimemwambia alasiri sisi tuna darasa. Alasiri nimemwambia magharibi tuna darasa. Sasa sisi tuna wanafunzi hapa, tuna wanafunzi juu. Wameomba ruhusa kwa waume zao. Mwambie hivi. Sasa shekhe anasema tukisema kufuatanisha, muda gani ambao wewe utakupa kipimo kwamba kufuatanisha ni muda huu? Shekhe anasema bihaithu la yafsilu, ni kiwango kwamba kusiwe kumepita muda wa kumalizika swala ya kwanza na kuanza swala ya pili, bainahuma, kati ya swala hizi mbili, bima yasau rakataini, usipite muda ambao mtu anaweza akaswali rakaa mbili. Si tumeelewana? Yani wewe umemaliza swala ya kwanza, muda ambao unaruhusiwa kabla hujaingia swala ya pili ambao unataka kuijumuisha na hii ya kwanza, usipite muda ambao mtu atasimama ataswali rakaa mbili akatoa salamu na wewe hujaianza hii swala ya pili. Ikipita muda huo, we tena haujumuishi kwa sababu umepita muda mrefu, sawa. Kiasi kwamba wengine wanasema hata adhkari hapa usilete. Umetoa salamu, unanyanyuka, unakimu swala ya pili, unaiswali ile swala ya pili, ukimaliza ndio unaleta adhkari. Si tumeelewana? Kwa hiyo usipite muda kabla hujaanza swala ya pili, wewe ukakaa pale, mtu akanyanyuka akaswali rakaa mbili akamaliza, wewe hujaingia kwenye swala ya pili. Sheikh anasema haiwezekani. Nne, an yakuna musafira fil ula wa inda aqdi thaniya, sawa, awe ni msafiri, yani safari yake iwe endelevu wakati anaswali swala ya kwanza, awe bado yuko kwenye hukumu za msafiri.
Sawa. Wa inda aqdi thania, na wakati anafanya ihramu ya swala ya pili bado awe ni msafiri. Wakati anaingia kwenye swala ya pili bado awe ni msafiri. Wakati anaswali swala ya kwanza awe yuko ni msafiri, na wakati anaingia swala ya pili awe bado kwenye hukumu ya nini? Ya msafiri. Sawa. Sasa hii swala ya pili madhali kisha iingia, hata kama ataimaliza wakati sio msafiri tena, hakuna neno, hakuna neno. Lakini wakati wa kuianza uwe bado wewe ni msafiri, wakati wa kuimaliza sio lazima uwe msafiri. Si tunaelewana? Wewe unaweza kuwa unasafiri, unatoka Zanzibar kwa ndege, si tumeelewana? Unatoka Zanzibar kwa ndege, unafanya jamu taakhir, umejifanya jamu au jamu takadimu au jamu taakhir, vyovyote vile, umepanda ndege pap, wakati wa magharibi umeisha, umeingia wakati wa isha, umeswali rakaa mbili za isha, umetoa salamu, umeianza swala ya isha yenyewe, bado uko kwenye safari mpaka ndege inatua hapa airport, wewe ndio unamaliza ile swala ya pili. Wakati unatua hapa airport, wewe msafiri tena? Hukumu za safari zishaisha, wewe sio msafiri. Madhari we ndege imeshaingia kwenye anga la Dar es Salaam, wewe sio msafiri tena. Lakini wakati unaianza hii swala ulikuwa kule mbali kwenye safari kule, lakini wakati unakuja kuimaliza wewe sio msafiri tena. Hii hakuna neno. Lakini usije ukaianza swala ya pili wakati safari imekwisha. Hapa tena uhesabiki kama wewe ni msafiri. Kwa hiyo sharti la nne, ayakuna musafiran fil ula, awe bado ni msafiri katika ile swala ya kwanza. Wa inda aqdi thania, na wakati anaingia kwenye swala ya pili tu, wakati anaingia awe bado ni msafiri. Kumaliza pote ya mbali, hata kama safari imeisha, wewe malizia tu. Kikubwa wakati unaianza uwe msafiri.